Mimi nakwambia, yani kitu ambacho mkifanya. Yani alafu sasa nataka sasa sikia kanipa masharti kwamba nimwache, si ndio? Alafu baadaye ndo nifanyeje? Kwa mtoto, alafu mimi sipendi nilikuwa napiga na kuhadisia mambo ya maana, nakupa maua, badala utulie upewe maua, umekaa. Yaani iko hivi. Tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Yule akakukatalia lakini. Nimeona kabisa, nimesikia kakukatalia. Sema nimetumia forcement kumwacha. Mimi sio mimi. Nataka nimwache yule, si ndio? Ili kale kadem kenyewe kanikubali. Ngoja kwanza kamesema nikimwacha nikapigia simu kaje. Yaani leo ni sherehe. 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 Halo. Halo. Mpenzi wangu, tayari sasa hapo
Endelea.
Bwana wa mabwana eh?
Ah, ule wimbo ndio ulikuwa unaanzia hapo huko katikati.
Katikati si huyu inamfunda
Mwanzoni ulikuwa unasema unaimbwaje? Mwanzoni nataka mwanzo ni.
mwanzoni. Yaani Bwana wa mabwana, Bwana Ndio nilikuwa namuelekeza huko.
Basi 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 basi. Yaani kumbe mume wangu ile issue mmenitengenezea na unanitafutia, kwa nini unitafutie sababu? Alafu kumbe wewe na huyu mnajuana.
Kaja kuomba msamaha huyu. Msamaha ndio naomba pa msamaha. Eti huko
Alikuwa anapajuaje kwako kama hamjuani? Amepajuaje hapa nyumbani kama hamjuani?
Si nimeulizia.
Kwa nani?
Kuna nani pale hivi
hapo hapo.
Yaani wewe tuseme wewe na huyu mnafanya tena hamjuani. Na hii issue nimekusikia kwa macho yangu na masikio yangu, nimesikia na nimeona. Haya, hiyo sababu unatafutia kwa kosa gani? Eh? Hivi kumwacha mtu mpaka umtafutie sababu? Yaani kumbe wewe mwanaume nilikuwa nakuona mtu wa maana wa maana, kumbe hata akili huna. Mbaba mzima, yaani unaenda kumtafutia mtu mpaka unachonga dila. Haya, na wewe cha umbea, umelipwa bei gani? Umelipwa shilingi ngapi? Yaani wewe uko tayari kwenda kuharibu mahusiano ya ndugu yako, sio rafiki yako kwa sababu ya umbea ambao hauna maana.
Nani? Mobin.
Wewe kaka, kuiona pepo itakuwa kazi sana.
Mobin.
Na kama vipi, usijifanye unamuita, naomba unisikilize.
Mobin.
Yaani serious sasa ndio umekuwa serious na mambo yenu sana. Ha? Ninasemaje? Basi tukuvalishe dela tujue moja kwa moja wewe pia ni mdada. Vitu gani? Wewe ndo, yani wewe ndo chanzo cha haya yote. Habari za vitu gani?
Mobin. Mobin.
Hakuna ni ungekaa kwanza.
Mimi nilikuwa
Subiri, ungekaa kwanza. Shemeji nitakuzingua. Yaani wewe ndio unataka kuvunja ndoa yangu mimi?
Mkorofi huyo, mkorofi huyo.
Yaani wewe kila siku unasema mimi na mdomo mkorofi, lakini wewe unanikosea kila siku.
Yaani we.
Wewe subiri. Wewe ni mwanaume wa aina gani?
Yaani mimi na wewe tunapendana.
Alafu mbaya zaidi umeshatafuta na mwanamke na nampigia. Ungerudi. Subiri kidogo. Ungerudi mpaka mmetafutiana mwanamke na unajua ana mwanamke. Kwa hiyo mnanitafutia mimi sababu?
Okay.
Sasa kwa taarifa yako, habari hii hapa. Hapa sitoki, sing'oki, sibanduki, hata macho sipepesi. Huu ni mtungi wa kibwengo baba umeupanda. Hashuki mtu wala hapandi mtu.
Mobin.
Tunalimaliza hilo mimi na wewe.
Mke wangu ananyonyesha.
Yaani we mke wako haya.
Kwa hiyo nataka nikamnyonyeshe maziwa mtoto.
Naona sasa umekuwa na chuki baba. Nisikilize wewe. Humu ndani ukiona mguu wangu nimetoka, niite mbwa nimekaa pale.
Wewe kaa tu.
Yaani hakuna atakaye ulivyokuwa unajitafutisha mwanamke mwingine. Nisingesikia. Ni wewe kaa tu kule ulivyokuja over. Yaani baba.
Mimi kwambia mke wangu tuishi kwa upendo.
Baba we. Hakuna cha upendo hapa wala nini. Wewe umenipata kule. Nimekuja maskini najua nimekosea mume wangu, basi nimwombe msamaha. Kumbe mwanawe mwenyewe tena ndio hivyo cha karamu.
Huyu alikuwa anaomba msamaha. Nikamsamehe kama basi nenda nyumbani kapumzike.
Ulishindwa kumsamehe vipi kule na ulishindwa kunipa nafasi ya kujitetea? Kwa nini hukunipa nafasi ya kujitetea?
Mimi nimemkupa nafasi.
Nisikilize. Wewe fanya yote 9 10 humu ndani hatoki mtu. Tunaelewana? Ni ungesimama kunisikiliza vizuri. Chini hata mtu uko hauko nalo. Basi mke wangu kaje umemkosea. Simama hata naniliki. Wewe.
Haya basi haya.
Mimi nakasirika bwana, kuna muda unaniudhi.
Ngoja niende na nini? Kuna kahawa.
Ngoja kwanza. Hii ni kesi imeisha, unatakiwa wewe sasa unirudishe kwenye mudi. Hakuna cha kahawa wala leo ni ndani mimi na wewe mpaka kesho. Hatoki mtu leo hapa nyumbani. Sawa?
Ngoja tunaelewana.
Tunaelewana? Tunaelewana?
Tunaelewana kabisa.
Ah, hilo limeisha.
Ya msamaha, msamaha wa kwanza. Msamaha namba 2, sitorudia tena.
Yaani ngoja sikia. Yaani baby, mimi nakupendaga sana lakini sema tena wewe.
Msamaha yani sitorudia kabisa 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 kabisa, sitorudia.
Yaani wewe unakuaje? Mimi nashangaa ni watu wanataka kuchunganisha chunganisha.
Msamaha haitorudika tena, yani mwisho kabisa, mwisho kabisa. Yani mwisho kabisa sasa, yani moja kwa moja.
Jamani, Mungu si ndio huyu? Yaani wewe ndio nakujua, yaani wewe ndio nakujua. Yaani hao, yaani yule rafiki yako ni mbembe anasema kama mwanamke.
Mbea, yaani yule mbea yule, yani nakwambia ni yani mimi simpendi.
Hata wewe mimi leo ningetoa wapi hizi hela kama asingekuwa. Hata hivyo namshukuru kwa sababu
Ya mwisho kabisa kabisa.
wewe una zingine.
Mwisho wa hela. Mwisho wa hela tayari.
Zimeisha.
Mwisho wa hela.
Wewe uchelewe kuficha ndugu yangu. Kwa
Baby.
asante, asante.
Basi mimi nitakuja pale nyumbani baadaye kukuchukua ili twende.
Nipumzike maana sio kwa yaani nataka mpaka nitakuja.
Nenda tukapumzika nyumbani.
Siendi kwa napumzika hapa kwanza. Sasa mume wangu hapa umenipa hela. Yaani hapa sasa, yaani wewe ni mwanaume kabisa, mimi najua ni mwanaume kabisa, umenipa hela. Ila nije nikusikia au nikukute na wapiga wewe na huyo mwana, yaani mtapigwa wote. Usijifanye tu si nimeshampa. Yes, mnafanya gechi ndio kenye kifumba mdomo. Nikukute. Sawa, mbona unijibu kama huna ushirikiano?
Ushirikiano upo kabisa na nimeahidi kabisa katika mwaka huu nitakuwa nani tuta nani.
Basi. Maana hata maelezo yenyewe huna ya kutosha. Sasa hapa leo tunakula kuku. Makesi ya kwangu tayari.